Labda Gaborone ni timu ya aina gani kutokea Botswana, lakini pia ina ukubwa kiasi gani?
Gaborone United ni mojawapo ya timu kongwe za nchini Botswana. Imeanzishwa mwaka 1967, unazungumzia zaidi ya miaka 50 iliyopita. Kwa hiyo katika ile miaka 90 ambayo Dar es Salaam Young Africans wanaisherehekea, wakaweka paka kwenye jezi ile, watambue ya kwamba ni Simba Sports Club ya ambao nao pia wana
Simba.
89.
ni 89 lakini nao pia inabidi watambue wanacheza na timu ambayo inafahamu ushindani wa mashindano ya Kiafrika na hata kwa upande wa ligi yao pia upande wa kule Botswana. Kwa hiyo timu ambayo ina ushindani mkubwa. Ni timu ambayo imeshiriki mashindano haya ya Afrika mara chache, lakini ikiishia hasa hasa katika hatua za awali mara mbili kati ya mwaka 2010 na mwaka 2022. Zote iliishia katika zile hatua za awali, haikuweza kufika mbali zaidi. Na hata katika michuano ya CAF Confederation pia katika kipindi cha miaka hiyo hiyo nao pia waliishia katika hatua za awali. Kwa hiyo sio timu ambayo ina ugeni mkubwa na haya mashindano lakini ni kuzidiwa uwezo, lakini pia kutokana na udogo wao iliwanyima wao nafasi ya kuweza kufanya vizuri zaidi hadi pale alipokuja kuibuka mfanyabiashara mwenye uraia wa Lebanon anaitwa Nico Zakiem ambaye aliamua kuimiliki klabu hiyo na kuwekeza fedha zake kwa ajili ya kutengeneza project ambayo itaipa faida timu kwa muda mrefu, na aliingia katika hiyo timu mwaka 2005, unazungumzia miaka 20 hadi sasa yupo ndani ya timu hiyo. Katika kipindi chake timu imeweza kubeba makombe matatu ya ligi ya Botswana na makombe manne ya FA. Kwa hiyo ni timu ambayo katika soka la Botswana inabeba makombe, ni timu ambayo haijakaa kizembe, na katika tangu mwaka huu umeanza tu takwimu zao zinatisha kwa kiasi kikubwa. Katika mechi zaidi ya mechi 24 wamepoteza mechi tatu na kutoa sare mechi 4. Kwa hiyo mechi 7 walipoteza alama, mechi takribani 17 waliweza kukusanya alama 3 kwenye michuano ya ligi na mashindano ya Botswana FA Cup. Kwa hiyo sio timu ambayo unaweza kusema ni timu dhaifu kwa asilimia kubwa. Na kwa nini sio timu dhaifu? Kwa sababu shirikisho la soka barani Afrika CAF lenyewe liliongeza ile tunasema kile kiwango cha kupatia timu shiriki, kiwango cha fedha kiliongezwa. Waliongeza kwa sababu gani? Walikuwa wanahitaji timu zinazojiweza zianzie kwenye hatua za awali, zisiogope, yani zisihisi ya kwamba zinacheleweshwa, bali zianzie katika hatua za awali ili kuongeza ushindani kwenye ligi. Nadhani pia ilikuwa ni ushirikiano wa shirikisho na hizi club ili kuhakikisha ya kwamba mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na CAF Confederation pia yanakuwa yana ladha ya kutosha kuanzia hatua za awali mpaka kufika hatua za mwisho. Ndio maana tunaona timu kama Gaborone United imekubali kuanzia hatua ya awali kwa sababu kwanza wanapokea fedha nzuri ya kushiriki, lakini pia na wao pia rekodi zao zinawafanya kuwa timu ambayo inaweza ikaweka utata wa kutabiri matokeo kutana na timu yoyote ile. Lakini huu utata wa kutabiri matokeo usingepatikana kama kutana na timu ambayo inajiweza zaidi. Tungesema ni rahisi kwamba hiyo timu inaweza kupata urahisi wa kupata matokeo dhidi ya Gaborone United.
Okay.
Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, hata kama wamegusa kwenye final ya CAF Confederation Cup, bado huwezi kuweka katika level za juu kama zilivyokuwa Zamalek, kama ilivyokuwa RS Berkane, kama ilivyokuwa Wydad Casablanca.
Lakini kumbuka ni timu namba 5 kwa ubora Afrika.
Ni timu namba 5 kwa sababu ya takwimu za sasa zinavyozungumza. Takwimu za miaka hivi karibuni zinavyozungumza, wamekuwa wakiperform vizuri. Lakini katika historia ya mapana yake, Simba bado inaendelea kuwa katika madaraja ya katikati dhidi ya wale vigogo ambao tunajua wanatesa katika bara la Afrika. Lakini kwa sababu Simba ni timu ambayo ipo under project, inabaki kuwa ni timu tishio kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo zitakutana na timu mbili ambazo kwa Tanzania hapa tutaiangalia Simba kama timu kubwa, lakini kwa watu ambao watautazama mpira wa miguu kwa umakini wa hali ya juu, hii ni mechi ambayo itakuwa na ushindani wa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu kutana na timu ambayo imepoteza mechi chache katika mtiririko wa mechi nyingi ndani ya mwaka 2025, mechi zaidi ya 20, ukiweza kupata ushindi wa mechi 15, maanake upo vizuri uwanjani, upo vizuri kimbinu, upo vizuri kimkakati na upo vizuri pia kiakili. Sasa testi yao ya kwanza Gaborone United, testi kubwa na wanaipata hii kutoka kwa Simba Sports Club. Hapa ndipo Simba sasa wanapokuja kuprove kwamba wao ni wakubwa, kwamba ukiangalia takwimu ya Gaborone inaonekana kama inalingana na Simba Sports Club. Kwa maana yake mtu anaweza kusema kwamba hizi timu zimelingana, Lakini kwa Gaborone United ni test kwa sababu ni timu yao kubwa ya kwanza na kukutana nayo katika huu mwaka ambao ni Simba Sports Club na katika mashindano makubwa ya klabu bingwa Afrika.
Okay, mashabiki wengi wa Simba Sports Club walikuwa wanatamani kumwona Bajaber. Nafikiri hakucheza kwenye siku ya Simba Day, lakini pia hata katika dabi hatukumuona, na watu wengi wanaamini ana kiwango bora, yani ni moja ya players wazuri sana. Labda uwepo wa Bajaber katika kikosi cha Simba endapo atakuwa fiti, unaweza kuchangia chochote?
Kwa kiwango cha kawaida. Maana yangu ni kwamba ni mchezaji mzuri, anakuja kuongeza nini kwenye ule upande ambacho Kibu Denis hawezi kufanya, ambacho labda kuna wakati anacheza Chasambi ambacho hawezi kufanya. Sio, elewa vizuri. Yaani ukiwa ili uwe mchezaji na ulete kitu kipya, maana yake output yako iwe bora kuliko watu waliokuwepo.
Ndio.
Sasa labda utofauti wake yeye anakuwa anatumia zaidi mguu wa kushoto, anaweza kawa ni msaada kwamba kutoka kwenye flanks mbili, kutoka kuna mmoja anatumia mguu wa kushoto, mwingine mguu wa kulia. Faida yake ni kwamba yeye anakuwa na nafasi nzuri akiingia ashoot moja kwa moja, lakini sioni kama kuna kitu kikubwa sana kitaingia kwenye timu ya Simba kwa yeye kucheza, ila naamini anaweza kawa ni msaada mkubwa sana pale ambapo mwalimu anataka kutwist mbinu zake, kwa sababu anayeshambulia na mguu wa kushoto ni tofauti na anayeshambulia na mguu wa kulia. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye anaweza katumika kama sehemu ya tactical changes za ndani ya kiwanja, lakini pia yeye anaweza kucheza, anacheza nafasi zile zote tatu za nne za kule juu, ndio uzuri wake pia. Manake faida yake yeye anaweza kaongeza upana wa machaguzi ya mwalimu, lakini in terms of anaongeza nini zaidi ya waliokuwepo Simba wana daraja kubwa kuliko yeye. Yaani Bajaber anakuja Simba kuanza kujifunza kwa Kibu Denis, kwa Mpanzu, kwa Awa, lakini sio kwamba yeye anaenda kuwafundisha wale, kwa maana anakuja kumtoa mtu moja kwa moja.
Okay.
No, anakuja kutafuta nafasi ya kupata, anakuja kutafuta nafasi kwa kushindana nao ili apate nafasi ya kucheza kwenye kikosi. Lakini bado hatuwezi kusema kwamba atoke ligi ya Kenya uje hapa afu uhamshe moja kwa moja. Lazima pia tukupatie purification kwanza, uzoee ligi, uzoee watu wako. Alafu pia kuna ligi yetu sisi kidogo, sio tu ligi, hata michezo ya kimataifa ni ligi ambayo ina intensity kidogo kubwa, lakini pia watu wanatumia pia nguvu. Na Kenya pia wanatumia nguvu by the way. Kwa hiyo naamini pia ana kazi pia ya kuzoea ligi yetu, na ndio maana alikuwa anafanya mazoezi mazito, kwa sababu hata sababu ambayo imepelekea kuumia ni kwamba alikuwa anafanya mazoezi mazito sana ili kuendana na wenzake.
Okay.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kuja Simba alafu tuseme kwamba anakuja kutengeneza mabadiliko makubwa sana na kwenye kikosi. Hapana.
Okay, tukienda katika Singida Black Stars katika CAF Confederation Cup ambapo Singida watacheza dhidi ya Rayon Sports kutokea kule nchini Rwanda. Tuangalie na huu mchezo.
Nadhani ni mchezo ambao Singida hana sababu ya kuto kushinda.
Na Singida kumbuka ni mabingwa wa Kagame Cup.
Yes. Maana yangu ni kwamba uwekezaji ambao uko ndani ya klabu ya Singida unalingana na Simba, unalingana na Yanga, unalingana na Azam.
Okay.
Na Afrika Mashariki na Kati kuna uwezekano hivi ndio vilabu ambao vimewekeza zaidi. TP Mazembe hawekezi tena kama alivyokuwa na kama wanavyowekeza hawa jamaa. Kwa hiyo hata sasa hivi kuna uwezekano kwa uwekezaji ambao Singida amewekeza inabidi aenda kamuondoe Rayo. Lakini football haipo hivyo sasa. Unaweza ukafanya uwekezaji mkubwa na mwingine akafanya uwekezaji mdogo, na aliyefanya uwekezaji mdogo akakushangaza yule aliyefanya uwekezaji mkubwa.
Akakushangaza.
Kwa hiyo na Singida bahati nzuri sana ana wachezaji pia ambao wameshacheza kwenye advanced stage za CAF Champions League. Ana wachezaji ambao wamecheza, wamehusika kwenye finali ya CAF Confederation Cup akina Aucho. Ana wachezaji kama kina Chama amecheza mpaka robo finali.
Chama
Kwa hiyo
kina Himid Mao yuko Azam?
Yuko Azam.
yuko Azam. By the way, kuna wachezaji wengi sana ambao wanao yeye ni wachezaji ambao wamekuwa ni wachezaji ambao wametupia, kuna wachezaji wametoka West Africa wamecheza pia kwenye robo finali.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wachezaji wale wote wana experience ya kucheza michuano ya kimataifa. Wana kocha ambaye pia na yeye ana experience ya kucheza michuano ya kimataifa. Kitu ambacho sio experience, uongozi wa Singida ndo hauna experience ya kucheza michuano ya kimataifa. Lakini on the pitch vile vyote ambavyo viko kwenye mazingira tayari Vinaonyesha kwamba vinajua nini kinahitajika kuweza kuwafikisha mbali. Na Rayon Sport ni klabu ambayo haina yani ni nadra sisi kuanza kuifikiria kwamba inaweza kafika makundi.
Okay.
Yes, kwa sababu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, na kama ambavyo nilisema mwanzo kwamba matokeo mara nyingi yanakuwa decided na uwekezaji. Na Afrika Mashariki hii yote ni Rwanda alijitahidi kuwekeza, Rayo pia anajitahidi kuwekeza, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Kama Simba na Yanga wanawekeza wachezaji wa grade A ya Afrika, basi anachukua grade B ya Afrika. Kwa hiyo bado Rayo anakuwa hawezi kushindana moja kwa moja, lakini hii pia haiwaondoi Rayo kushinda mchezo by the way.
Okay.